Strong.
I'm just worried.
Sorry?
Ni mateso tu yenye nilikuwa napitia huko, kupigwa na maspirit. Sielewi ni maspirit za mashaitani ama ni za nini. Mara zinanichapa huku, zinanitumia ndoto mbaya za kuonyeshwa watu wetu wakikufa. Sasa hata sikuwa nalala. Walikuwa tu wananiattack kila saa.
Umekaa huko kwa muda gani?
Kukuchapa.
Umekaa huko muda mshanaje?
Nimekaa tu one year. Nimekaa kitu one year.
Na agent mwenye alikupeleka mliwahi wasiliana baada ya kufika pale?
Yes, alituma message.
Apart from hiyo mateso gani ulipitia? Walikuwa wanakunyima chakula, wanakuchapa
Na kuchapwa na hizo maspirit.
na employer alikutesa?
Anawafanyia nini?
I think ni yeye alikuwa ananitumia hizo spirit. Pia yeye alikuwa ananiattack hizo spirit, walikuwa wanataka kichwa yangu iruke na kunifanyisha kazi nyingi kwa nyumba zenye sikusign contract.
Hebu tusikize side ya mama.
Tulia, tulia, wacha tusikize mama, wewe tulia kwanza.
Okay.
Mama, tueleze alienda mwaka gani na ile mateso alipitia, alijaribu kupiga simu na vile ameweza kurudi nyumbani.
Nilipiga simu.
Wacha mama ongee.
Nilipiga simu.
Hebu mama tueleze.
Nakuanga tu nikipiga simu. But walikuanga tu wananieka huko, wananifinya, wananideny hiyo nguvu, then wananichapa na hizo maspirit. Then kuna zile spirit, wananichapa na hizo spirit za ndoto mbaya, za kulala na mapepo zao. Then wananifinya, wananinyima nguvu yetu, wananipiga na hizo maspirit zao.
Na bado unafanya kazi?
Uh-uh. Kwa hizo hao nilikuwa, but hiyo time sikuwa na realize wameanza kuniattack akili yangu. So prayer, maombi ndio tu imenifanya ni overcome hizo vitu. Juu I was strong in prayers. So each and every time I pray, God was telling me ako na mimi. I think sijui ni nini walikuwa wanataka kuninyang'anya.
Unaitwa nani?
Naitwa Lois Wairimu.
Rose Wairimu. Wacha tuongee na mama tafadhali.
Wewe pumzika kwanza, just take a rest. Wacha mama atupe story.
Patiana mama mic.
Rais alienda huko.
Atuanze majina.
Mimi naitwa Mary Jerry Karaja. Rais alienda huko Saudi mwaka ule mwingine mwezi wa tatu. Alifanya kazi mpaka Disemba. Kutoka Disemba akanipigia simu akaniambia ni mgonjwa wa matiti. Na sasa huyo mdosi anamchapa na anamrudisha kwa ofisi kwa sababu anashindwa ni kazi. Na akatuma message kwa agent ule alimpeleka na huko. Tangu Januari huyu mtoto wangu akaniambia niende kwa huyo agent wake. Nikaenda kwa agent yake, nikaripoti hiyo ripoti, na huyo agent wake akaniambia huyu msichana wangu alimtumia message. Tangu Januari hiyo ofisi nilienda mpaka nikachoka. Makanituma kwa leba hapa Githurai. Nikaenda nikaongea na Mr. Joe. Joe ndio alinisaidia sana kwa sababu aliniambia niachane na huyo mwenye agent hiyo. Atamkatia barua ili arudishe huyu mtoto mpaka hapa. Na wakati huyo mimi nilienda huko, maliniambia ile agent mtoto wangu alienda nayo na huko imefungwa. Sasa nikamauliza, ikiwa imefungwa mtoto wangu hajarudi Kenya. Sasa huyu Joe akaniambia wachana na huyo, nitampeleka paka arudishe huyu mtoto Kenya. Mimi nilienda paka kwa embassy. Embassy ikanituma kwa Foreign Affairs. Sasa kutoka siku hiyo mimi hapa Nairobi nilikuja paka nikachoka. Niliuza paka vitu ya zangu, nikakuja kutafuta usaidizi ya kurudishiwa huyu mtoto wangu mpaka hapa. Na alikuwa mgonjwa matiti.
Sasa huyu mtoto akipelekwa kwa ofisi, nikamwambia hao ni watu ongea nayo na hawa walikuwa huko kwa ofisi makupeleke hosi. Sasa sijui mumuulize alipelekwa hosi, kwa sababu nikimuuliza aliniambia alipewa tu Panadol.
Na sasa vile umemuona unajisikia aje? Unaona msichana wako amerudi kivipi na unajisikia aje vile umemuona?
Sasa nikimuona niliambia tu Mungu ni asanti kwa kumleta akiwa nini, akiwa na nguvu, na nilisema asanti kwa Mungu sana kwa kuniletea mtoto wangu. Nilisema asanti.
Ulikuwa na matumaini kwamba wakati mmoja utampata akiwa sawa, na naona pia hali yake si nzuri vile.
Sasa mimi tu nikiwa kwa nyumba naona tu mtoto wangu atakuja tu akiwa sawa.
Mumetoka wapi?
Maragwa.
Maragwa Murang'a. Ako miaka ngapi?
Uko na miaka ngapi?
30.
30. Ako na katoto kamoja.
So alikuwa ameenda.
Ndio nakaa nako kako pipi tu.
Itakuwa sawa eh? Angalau amefika akiwa hai, si ndio? Itakuwa sawa.
Unajua si tukiwaambia huko sio kuzuri, unaona tunawadanganya, hatutaki mwende mpate pesa. But one thing I will tell you, if you are not strong mentally, if you are not strong in faith, Saudi is not a place for you. Kama you are okay in Kenya, if you can eat well in Kenya, if you have peace in Kenya, just stay in Kenya. Tafuta hata kama ni ile kibarua kidogo utapata hapa Kenya, tafuta, kaa na hiyo, kula na amani. Peace is very important.
Thank you. Thank you. Si umesikia amesema kitu haikusema.
Elected leaders. Okay, yeah. Elected leaders. Elected leaders. Moja. Good.
Iko sawa, iko sawa.
Hapo ni sawa. Nitosheke. Mshiko angalia. Leo. Ngoja nipike na yeye. Ngoja nipike na yeye moja. One final bwana yeye.
Chunga nyuma, chunga nyuma.
Wale wengine
Wako wapi? Labda ni wale. Just might be there. How many are they?
We are 10.
They are 10.
But where are they now?
They are big ones.
Sasa ni ngapi?
Sijui hata hiyo sio.
Are you seeing them? So could they have left? Why don't you
Masiko Mokaya. Nilitoka Kenya January 2022. Nilichukuliwa na kampuni inaitwa Maku.